Kwa moja sasa na kupeleka kwa Sheikh Shariff Said John, ana ujumbe wako leo, na haswa bwana, nilipata swali kutoka kwa mdau anauliza, anasema Dasakina, nilipata kumuona shehe kwenye Instagram page hizi akiwa anasema kwamba wigi linaweza kumstiri mtu kwa sababu wigi sio nywele halisia. Hili likoje? Sheikh Shariff Said John na mengineyo ataelezea hapa, karibu.
Nari nari.
Na swali ambalo leo Sheikh Shariff anaenda kukuuliza, mdau katuma, nasema muulize Sheikh Shariff. Kwanza anakupongeza kwa kuwapa darasa la kila leo, lakini pili anaulizia kuhusiana na anasema amemuona Sheikh kwenye mitandao, mmoja ya Sheikh akisema kwamba kuhifadhi nywele zake zisionekane kwa kutumia wigi inaruhusiwa kwa sababu wigi si nywele halisi. Hili likoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba kwanza nisimzungumzie mtu, naomba nizungumzie dini, maana nisije sijui ni nani kasema hivyo, kama ni shekhe, kama ni nani, hiyo sio pati yangu,
Ndio alisema, nafikiri ni hiyo ambayo ameiona yeye, amesema alishamuona, amemtaja, sikutaka tu kukutajia.
sifahamu, hiyo sio pati yangu mimi. Pati yangu mimi ni kuiongelea sheria inasemaje kwa hicho kilichosemwa. Unajua Uislamu una kanuni, Uislamu una taratibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotuletea Uislamu akatuletea Qur'ani na akatuletea Mtume. Bimaana Qur'ani ni katiba, constitution ya maisha ya mwanadamu ili aweze kufaulu akhira. Maanake katiba yake ni hii, anatakiwa atii sheria bila shuruti. Sheria ipi? Ya Qur'ani. Sijui unanifahamu vizuri. Sasa mchambuzi wa hiyo katiba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Pengine kuna pahala tunaweza tusipaelewe vizuri. Nani tunamkimbilia? Mungu hatuwezi tukaongea naye directly akatujibu directly. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa na hiyo Qur'ani awe mchambuzi wa hivyo vifungu vya katiba vilivyopo ndani ya Qur'ani. Kiujumla ni kwamba Qur'ani ina kanuni zake, Uislamu una sheria zake. Wigi sio mtandio. Naomba nirudie.
Wigi
Ukivaa wigi eti kwamba unajistiri kwa sababu tu eti wigi sio nguo halisia, sio nywele halisia, samahani, maanake hujafanya kitu.
sio nywele halisia.
Hili neno naomba liende wazi, na sisemi haya eti kwa vijana wanasema kumkanyagia fulani. Hapana, sio kazi yangu mimi. Sisemi haya eti kwa sababu ya kumponda fulani. Hapana, narudia tena, simtaji mtu, mimi nataja sheria ya dini. Na kama kuna yoyote yule ana mashaka na hiki ninachokisema, basi aje tumueleweshe kwamba hii inakuwaje inaswihi na hii inakuwaje haiswihi. Lakini kiufupi, wigi haifai kureplace mtandio. Wigi halifai kuwa katika nafasi ya mtandio.
Wigi haifai kureplace wala kuwa nafasi mbadala ya mtandio, kwa sababu tunasema kwamba wigi si nywele halisi. Hiyo kwenye mtandao kama uliona ndugu yangu swali ulouliza kwamba hairuhusiwi, wigi si mtandio, wigi haifai replacement yake, amekataa shehe, na hiyo ni kwa minajili ya kitabu cha dini kinachotuongoza kinavyosema. Kwa hiyo kama uliona kuna shehe amesema huko kwenye mtandao, mashehe wako wengi na kila mmoja ana la kwake ambalo analiona, lakini kwa kitabu kinasema hivi.
Na Sakina, ni kwamba tu muda wetu wa kipindi chetu ni mfupi, hatuwezi tukaelezea kwa marefu sana kwa sababu kipande cha muda ni kidogo, lakini itoshe tu kwamba wigi halifai kureplace mtandio. Sasa kama kuna mtu ana swali kwamba hapana, sio nywele halisi, sio hivi, sio vile, naomba ushahidi, karibu sana.
Aje twenzetu kwenye vijana wamemaliza dua, kipi ambacho kinaendelea au wamemaliza na wako umewapa maneno yoyote ya kwenda ku
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru sana kwa kuweza kufanikiwa kumaliza na kukamilisha dua ya vijana ya mwezi mzima, kipindi hiki ambacho walikuwa katika likizo. Tuliandaa na tulijiandaa Tulipanga na tulijipanga kwamba mwezi huu lazima tuutumie vizuri kuhakikisha vijana wetu wanakaa vizuri na wanaorudi katika shule za maboarding basi wanarudi vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua yetu tulikamilisha Jumapili hii iliyopita, japo nitoe pole kwa wale ambao walichelewa kupata hizo taarifa, kwa sababu mpaka leo bado kuna simu zinapigwa na kuna watu wanakuja ofisini na kusema kwamba tulipata taarifa muda ukiwa umeshapita, na tunaomba watoto wetu na vijana wetu wafanyiwe. Hiyo ni pole kwao, lakini kama kuna mtu atahitaji binafsi, kwa sababu ile ilikuwa ni ya jumuiya, ni ya watu wengi. Kama kuna mtu atahitaji binafsi yeye mwenyewe, hata kama alishashiriki katika dua za jumuiya kwa ajili ya watoto, lakini akaona hapana, na mimi nahitaji private ya kwangu na watoto wangu kwa ajili tu ya vijana wangu special, basi pia tunamkaribisha. Simu nyingi tumekuwa tukizipata za hongera, za pongezi, za shukrani, watu wanaoshukuru sana sana sana. Kuna watu watoto wao walikuwa wamebadilika kitabia, kuna watu walikuwa tayari watoto wao washaanza kupoteza mienendo na mielekeo ya kitabia. Anaona huyu mtoto alikuwa bright, lakini kipindi hiki mtoto huyu aliporudi nyumbani na kukaa naye nyumbani hiki kipindi cha likizo, akawa anaona vitu ambavyo yeye mwenyewe vilimshangaza kwamba mbona mwanangu hakuwa na tabia za namna hii, mbona mwanangu hakuwa hivi. Kwa sababu kipindi kingi mtoto yupo shuleni, wengine wanakaa maboarding miezi na miezi hamuoni, lakini akapata ile access ya kuwa na mwanaye kwa mwezi mzima nyumbani, akaona hapana, mwanangu ana shida, akamkimbiza haraka, akaja akapata dua, akaja akapata na ile package ambayo tuliitoa kwa ofa maalum, na alhamdulillah wanapiga simu na wanasema tunashukuru na tunawapongeza kituo chenu cha Sheikh Shariff Dua Center kwa kuweza kutujali na kututhamini sisi pamoja na wanetu na kututengenezea utaratibu mzuri ambao hivi sasa tunaona watoto wetu wanarudi katika mstari. Waliokuwa wameanza kupoteza mwelekeo, alhamdulillah sasa hivi wako vizuri. Walikuwa na ufahamu mdogo, ndani ya muda huu mfupi tu ambao watoto wamefunguliwa shule hii tarehe 5 mpaka hivi leo wanarudi nyumbani wanasema alhamdulillah, ufahamu hivi sasa upo vizuri kabisa. Mwalimu akiingia darasani akitusomesha tunaelewa, tunakumbuka, hata homework zetu tunazifanya vizuri, hata wakati mwingine bila msaada wa dada wa kazi au mama mzazi nyumbani, tunafanya homework tukiwa sawa sawa kabisa. Yote ni matokeo ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kutumia vile viambatanishi ambavyo tumeviweka kwa ajili ya watoto wetu kwenda kuweza kuvitumia, hata wazazi, kwa sababu dawa ambazo zimewekwa mule katika kile kifurushi si kwa ajili ya watoto tu peke yake, hata mtu mzima. Nilisema mule kuna vitu vya aina tatu tofauti. Mliokuja Jumapili tulifafanua kila kimoja na kazi yake. Hata mtu mzima ambaye alichukua akaenda akatumia, ameona mabadiliko katika mwili wake. Mwingine anakwambia nilikuwa najihisi mwili wangu ni mzito sana, lakini hivi sasa najihisi mwili wangu ni mwepesi. Mwingine anasema kichwa changu kilikuwa kizito sana, lakini sasa hivi ni chepesi. Mwingine anasema nilikuwa napata ndoto za kutisha mara kwa mara, nilikuwa naweweseka usiku, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nianze kutumia kile kifurushi hivi sasa naendelea vizuri. Ndugu yangu uliyepo Dar es Salaam, uliyepo mkoani, kama hukufanikiwa kupata kifurushi chako, basi vilivyobaki ni vichache. Vilivyobaki ni vya wale watu ambao waliwekaga oda kwamba tunaweka oda lakini tutakuja kumalizia mtatupatia. Hizo ndio zilizobaki. Baadhi ya watu hawakutokea. Kama upo Dar es Salaam na unahisi kwamba unaweza ukaja mwenyewe au hata ukamtuma pikipiki akaja ofisini, chukua kifurushi chako kwa ajili yako na kwa ajili ya mwanao. Kama upo nje ya Dar es Salaam, piga simu, namba zetu ni hizo. Utatumiwa popote pale Tanzania kwa uaminifu mkubwa, kama vile ambavyo tumekuwa tukiwatumia watu wengi. Na labda niweke wazi, ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, jamani, hii sio biashara. Kazi hii sisi tunaifanya miaka nenda miaka rudi. Ingelikuwa lengo ni biashara, hata biashara basi ingekuwa ishakuwa kubwa. Hata hiyo kampuni miaka yote ingekuwa ishakuwa. Lakini hii ni huduma. Matatizo hayaishi, wachawi hawaishi kuroga, na sisi hatuishi kutibu kwa sababu wachawi hawaishi kuroga. Hatuwezi tukaacha kutibu kwa sababu wachawi hawaachi kuturoga. Kila siku ya Mungu wanabuni uchawi mpya, Hivyo kila siku ya Mungu na sisi tunabuni dawa mpya ili kuweza kupambana na kuenda sambamba na hayo madhila ambayo kila siku yanatufika. Kwa hiyo hii ni huduma. Mitaani kuna mambo mengi, majumbani kuna mambo mengi, kwenye familia zetu kuna mambo mengi tunakumbana nayo kila siku. Sasa tunafanyaje ili kuweza kuyatatua haya? Ndio tunaandaa utaratibu huu wa kuweza kufyatua hiyo mitego ya kishirikina kwa kupitia dua na viambatanishi, kwa maana ya dawa mbalimbali ambazo zitaenda kufyatua hiyo mitego inayotusumbua.
Kwa kupitia dua.
Kwa hiyo upo Dar es Salaam, vifurushi vilivyobaki ni vichache kama nilivyosema, vya wale walioweka oda. Hebu njoo Jumapili ya kesho, kutakuwa na dua hapa, kutakuwa na mambo mengine mengi. Chukua kifurushi chako wewe kwa ajili ya mwanao. Upo nje ya Dar es Salaam, piga simu, utatumia popote pale ulipo. Lakini pia dua zetu zitaendelea za kawaida za Jumapili na Alhamis. Kila Jumapili watu, kumbe nimegundua kuna baadhi ya watu hawafahamu kwamba tunazo hizo huduma hapa. Kila Jumapili na Alhamisi tuna dua. Alhamisi dua kwa ajili ya riziki, Jumapili dua kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Dua zote ni bure. Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Na huduma inaendelea kila siku kasoro siku ya Ijumaa. Una matatizo yako, una maradhi yako, una shida zako, unaona unahitaji kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumkabidhi, kila siku kasoro siku ya Ijumaa tunapatikana hapa Sinza Mori, mtaa wa Mbogo, nyumba namba 7. Njoo tumuombe Mwenyezi Mungu, tumshtakie Mwenyezi Mungu.
NG'ARING'ARI.